Sasa mtumishi, samahani, nilikuwa nataka uniombee basi tu viwanja vyangu leo vyote.
Okay, sawa. Viko vingapi?
Hapa Vikindu na kule nani Nachingwea nilishakijenga, na kule Masasi kiwanja tu. Kile Nachingwea sasa ndo alifanya hilo safara la kuchinja hao makuku nakwambia. Kwenye ile nyumba pale.
Okay, sawa. Sasa okay, concept ya kwanza tunaenda kuomba, lakini nataka nikuelekeze kitu ili uelewe. Ukishapata ufahamu, maana yake inakuwa na faida kwako pia. Iko hivi, tunapoombea ardhi lazima ujue ardhi inaweza kusikia.
Sawa.
Ardhi inaweza kuwa shahidi. Kwa mfano, ardhi ni moja ya mashahidi ambao watashuhudia siku ya mwisho kwamba umefanya hiki na hiki na hiki, pamoja na malaika wa Mungu na Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ni Mungu. Ndio maana kuna mahali Yoshua nadhani sura ya mwisho kabisa 24 huko alichukua jiwe akasema jiwe hili limesikia na litakuwa shahidi mbele za Bwana. In short, ardhi inaweza kusikia. Unapoombea ardhi yoyote lazima uitamkie. Sasa wachawi wanaweza kuwa walishaitamkia wakaimiliki. Na maana yake umiliki wa ardhi yoyote unahusisha maneno. So huwezi ukaiombea ardhi bila kutengua maneno yaliyonenwa.
Sawa.
Umenielewa eh? Na kama nilivyokuambia, hakuna ardhi ambayo ni neutral eti haina mtu. Hata Tanzania hapa ambayo haina mtu ni ya serikali, si ndio?
Ndio.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho hii ardhi pia inamiliki. Ukienda ukanunua kiwanja ukawa na hati, haina maana kile kiwanja ni cha kwako. Ni cha kwako tu kimwilini huku. Na kitu ambacho sio cha kwako rohoni sio cha kwako.
Hauoni ndio.
Unaweza ukajenga nyumba na nyumba ukaiacha we mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Yaani umejenga nyumba mwenyewe, kulala imeshindikana. Umejenga we nyumba mwenyewe, mara usiku manyau, mapaka, mara unaota ndoto ya aina hiyo hiyo moja, unachomwa kisu, unachomwa kisu. Maana yake roho ya mauti imefungamanishwa na hiyo eneo ambalo umejenga. Kuna watu kanunua kiwanja, kumbe ni kilinge cha watu, mkutano wao. Wengi sana nikutana nao mimi ambao wanasumbuliwa. Umenielewa? Why? Umeenda kukaa kwenye kiwanja ambacho kwenye ulimwengu wa roho kuna mmiliki. Na wewe hujashinda, hujapigana ile vita kumng'oa. So lazima upigane naye umtoe hapo. Wengine unachukua unanunua kiwanja, kumbe kuna madhabahu za waganga, wachawi, washirikina. Ile madhabahu inaanza kupigana na wewe. Sasa unakuta wewe mwenyewe huna madhabahu. Ndio maana Wakristo wengi wanafikiri maombi, hatuombagi tu ili kujibiwa, unaomba kujenga madhabahu. Demu unakuwa na mwendelezo wa kuomba kila siku, unajenga madhabahu. Wakristo hapo tu unaomba muda mrefu hivyo kutafuta nini? Unaomba muda mrefu kujenga madhabahu, my friend. Unatoa sadaka kujenga madhabahu, sio tu ili upewe nyumba. Unafunga ili kujenga madhabahu, kwa sababu bila madhabahu yako isipokuwa na nguvu, wachawi wanakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Huwezi ukapigana vita, kwa sababu kila vita chanzo chake ni madhabahu. Ndio maana adui moja ya kitu ambacho atakufanya ukiwa kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu, madhabahu ya Mungu ambao mtumishi ni wa Mungu kweli, kuhani ambaye amesimamishwa kwenye ile madhabahu ni wa Mungu, shetani atafanya kila njia ya kukutoa au ya kukufanya upotezee. Yaani unaoyaona unaona kama vile hawa nao waongo tu, hawa nao au sina muda. Yaani atakufanya tu uwe bize mpaka umepata neema ni kitu kingine. So tunapoenda kuombea ardhi yako, maana yake tunachofanya ni nini? Kwanza tunaomba rehema, kwa sababu lazima uanze na toba. Unajua kwa sababu gani unaanza na toba? Kwa sababu hiyo ardhi lazima walifanya uovu. Yaani kama walimiliki upande wa pili, pengine walitoa sadaka kwenye hiyo ardhi, maana yake ardhi ilipokea laana. Mungu alipotaka kumlaani Kaini alilaani ardhi. Yaani kuna sometimes ndivyo ilivyo. Adui akitaka kuharibu maisha yako analaani kiwanja chako. Kila kitu unachofanya hakifanikiwi. Okay? Kuna watu, mfano watu ambao wanashughulika na maduka, haoni wateja. Usianze huyu maana yake ni hivi, anaweza akatoka kwenye hicho kiwanja mambo yakaenda. Ila akirudi mambo hayaendi. Why? Walilaani kiwanja, hawajamlaani yeye. Ndio maana kuna maeneo wanasema Ukienda kuuza pale huwezi kupata wateja, maana yake ilishalaaniwa ile ardhi. Umenielewa mtoto wa Mungu?
Mm. Nakuelewa sana mtumishi.
Ukijua hii maana yake utaelewa kitu kinaitwa ukombozi wa ardhi. Ukombozi wa ardhi. Ukombozi. So kila ardhi yote lazima tufanye maombi. Huwezi ukajenga sehemu hujaomba. La sivyo, kama ni wapangaji utashangaa hawaji, kama ni biashara utashangaa biashara haiendi, kama ni ndoa utashangaa ndoa haiendi.
Mm.
Kuna matatizo watu wanapitia, wamelogwa wao, walipokaa ndo pamelogwa.
Mm.
Ukishaelewa hii
Hiyo nimewahi kusikia. Mm.
hiyo ndo siku.
Wanasema labda hali zimefanywa mazindiko, wanaitaga huku kwetu mazindiko. Haya maneno ya madhabahu hawajui.
Ikishazindikwa zinafanya madhabahu ya ufalme fulani, ndo kuzindikwa hiyo hiyo.
Mm.
Hata sisi watumishi tunaijua hiyo lugha kuzindikwa.
Mm. Ah.
Kwa sababu mazindiko ni kitu ambacho kipo kabisa. Okay, baada ya hayo, na lazima uelewe tunaanza na toba kwenye ardhi hiyo. Alafu baada ya hiyo toba ya hiyo ardhi, tunamwalika Roho, tunavunja manuizo, maneno yaliyotamkwa kwenye hiyo ardhi.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm. Amina.
Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
siku ya leo
ya leo
ninaomba toba na msamaha.
naomba toba ya msamaha,
Ninaomba rehema
naomba rehema
ya maisha yangu na ukoo wangu,
maisha yangu na ukoo wangu,
malango ya masaa haya.
milango ya masaa haya,
Nakushukuru kwa viwanja ulivyonipa,
nakushukuru kwa viwanja ulivyonipa,
kwa ardhi ulionipa.
kwa ardhi ulionipa,
Ninaliinua jina lako.
niliinua jina lako.
Katika Yoshua umesema,
Katika Yusufu umesema,
kila ardhi nitakayokanyaga
kila ardhi nitakayokanyaga
umenipa niimiliki.
umenipa niimiliki.
Asante kwa kunipa viwanja na ardhi nimiliki.
Asante kwa kuunganisha na ardhi hii.
Chochote kilicho kiovu
Chochote kilicho kiovu
kilichofanyika kwenye ardhi
kilichofanyika kwenye ardhi
ambazo umenipatia,
ambazo umenipatia,
natubu malango ya masaa haya,
nitubu malango ya masaa haya,
naomba rehema kwa ajili ya ardhi hizo.
naomba rehema kwa ajili ya ardhi hizo,
Kila matambiko na mazindiko,
matambiko na mazindiko,
kila sadaka ya uovu iliyochinjwa
kila sadaka ya ovu iliyochinjwa
kwenye ardhi ulionipa,
kwenye ardhi ulionipa.
E Bwana, ninatubu
E Bwana, ninatubu
na ninatakasa kwa damu ya Yesu sasa juu ya,
na ninatakaswa kwa damu ya Yesu sasa juu ya ardhi hiyo.
naitakasa ardhi hiyo,
Natakasa ardhi hiyo,
kiwanja cha Vikindu,
kiwanja cha Vikindu Masasi,
kiwanja cha Masasi,
kiwanja cha Masasi
nakitakasa kwa damu ya Yesu.
na kitakasa kwa damu ya Yesu. Bado kimoja tu,
Nakitakasa Yesu.
na kiwanja cha Nachingwea,
Kiwanja cha Nachingwea
kiwanja cha Nachingwea
nakitakasa kwa damu ya Yesu.
na kitakasa kwa damu ya Yesu.
Zungusha moto Roho Mtakatifu.
Nimezungusha moto wa Roho Mtakatifu.
Natamka umiliki katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili
Natamka umiliki katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ninamwaga moto,
Ninamwaga moto,
nateketeza kila madhabahu ya giza,
nateketeza kila madhabahu ya giza,
teketeza kila maneno yaliyotamkwa,
vunjika.
nateketeza kila maneno yaliyotamkwa.
Nateketeza kila maneno yaliyotamkwa,
Vunjika kwa jina la Yesu.
vunjika kwa jina la Yesu.
Isaya 8:10.
Isaya 8:10.
Hapana neno litakalosimama.
Hapana neno litakalosimama.
Navunja kila neno,
Navunja kila neno,
kila manuizo ya kichawi
kila manuizo ya kichawi
yaliyonuizwa kuharibu maisha ya yule atakayekuja kuishi mahali hapo.
yaliyonuizwa kwa ajili ya maisha ya yule atakayekuja kuishi mahali hapo.
Ninakataa uharibifu wa ndoa,
Nakataa uharibifu wa ndoa,
nakataa laana kwenye ndoa,
nakataa laana kwenye ndoa,
nakataa laana ya umaskini,
nakataa laana ya umaskini,
nakataa kila aina ya magomvi kwenye viwanja hivyo.
Nakataa kila aina ya magonjwa kwenye viwanja hivi.
Kila mipango ya giza naifuta kwa damu ya Yesu.
Kila mipango ya giza naifuta kwa damu ya Yesu.
Na mwaga moto. Na mwaga moto wa Roho Mtakatifu.
Na mwaga moto wa Roho Mtakatifu.
Kila kilicho kinyume na mimi.
Kila kilicho kinyume na mimi.
Kila kilicho kinyume na neno la Bwana.
Kila kilicho kinyume na neno la Bwana.
Kiteketee.
Kiteketee.
Teketea.
Kiteketee.
Teketea.
Teketea.
Teketea. Teketea.
Teketea. Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea.
Teketea. Kwa jina la Yesu.
Teketea. Teketea. Kwa jina la Yesu.
Haya, kaa kimya, weka mkono kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, ninambariki mwanao, ninamtakasa kwa damu yako yenye nguvu na uweza. Ulikomtoa ni mbali. Ninaweka ukigo wa yeye asirudi nyuma kuanzia leo. Naweka ukuta nyuma yake asirudi nyuma tena katika safari yake ya kiroho, katika jina la Yesu. Leperkasko pelina mahando shaliga mahando raba kasanta labakoli ya mahande. Kila kiwanja cha kwanza, cha pili, cha tatu na vile vyote ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa roho, ninaamuru kuanzia leo, ninatamka kwa mamlaka ulionipa, mamlaka ya kikuhani, katika jina la Yesu. Kila aliyeandika kwenye ulimwengu wa roho kwamba yeye anamiliki kiwanja hicho, navunja hiyo nguvu ya giza, navunja hiyo nguvu ya giza, mipaka iliyowekwa kwenye hicho kiwanja. Kasema ili eneo huwa hawainuki, ili eneo huwa hawainuki kiuchumi. Chochote walichosema, mipaka yoyote waliotamka ya kiuchumi, ya ndoa, ya kiafya, ya namna yoyote, navunja hiyo mipaka kwenye hivyo viwanja. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Na mwaga damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, natakasa kila laana iliyotamkwa imeshindwa, imevunjwa, maana Kristo alifanyika laana ili sisi tuwe baraka. Rakatoske peliga mahanda, laana ya matamshi, laana ya matamshi, vunjika kwa damu Yesu, ng'oka kwa damu Yesu. Natakasa viwanja hivyo, natamka kuanzia sasa vimebarikiwa. Na mwaga damu ya mwana kondoo ikanene mema siku zote. Namtaja Eliza Gwasa kama mmiliki wa viwanja hivyo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ninaliandika jina lake kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ninaliandika jina lake, naliandika jina lake, naliandika jina lake. Apokee hati kwenye ulimwengu wa roho. Hati ni ya kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuwa mahali hapo mmefukuzwa, si mahali penu tena, si kiwanja chenu tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anamiliki Elisa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. In Jesus name.